بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وتزيد الحائض والنفساء أنها لا تصوم ولا يحل وطئها ولا طلاقها. بدأ المصنف رحمه الله تعالى قبل ذلك بقوله: ومن عليه حدث أصغر لم يحل له أن يصلي ولا أن يطوف بالبيت ولا يمس المصحف. ويزيد من عليه حدث أكبر أنه لا يقرأ شيئا من Quran ولا يلبث في المسجد بلا وضوء. وقد ذكرنا هذا الكلام وشرحناه. قال: وتزيد الحائض والنفساء أنها لا تصوم ولا يحل وطئها ولا طلاقها. Leo بإذن الله تعالى tutazungumzia na kumalizia hayo ya mwisho. قوله: وتزيد الحائض والنفساء أنها لا تصوم. أجمع أهل العلم أن الحائض والنفساء لا يحل لهما الصوم. Kwa ijma' ya wanawavyuoni kuwa mwanamke mwenye haidh au nifas si halali kwake yeye kufunga, ni maana ni haramu kwa mwanamke mwenye haidh ama nifas kufunga. Wa annahuma yuftirani wa yaqdiyani, kuwa watakula mchana wa Ramadhani kisha watalipa zile siku walizokula. Wa annahuma idha samata lam yujzihuma as-sawm, na kuwa mwenye haidh na nifas wakifunga basi saumu yao haihesabiwi wala haiwatoshelezi, na hii ni kwa ijma' ya wanaovyuoni. قال ابن قدامة رحمه الله تعالى في المغني: أجمع أهل العلم أن الحائض والنفساء لا يحل لهما الصوم. ابن قدامة رحمه الله تعالى سيما kwa ijma' ya wanawavyuoni kuwa mwanamke mwenye haidh na mwanamke mwenye nifas, damu ya uzazi, si halali kwa wao kufunga. Wa annahuma yuftirani Ramadhan wa yaqdiyani, na kuwa wote wawili watafuturu na kula katika mchana wa Ramadhani kisha watalipa. Wa annahuma idha samata lam yujzihuma as-sawmu, na kuwa wote wawili hawa ikiwa watafunga basi saumu yao haitawatosheleza kuwa wametekeleza ibada, bali itabakia katika shingo yao kuwa wadaiwa zile siku walizokuwa katika ada yao ya mwezi au siku za damu ya uzazi. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ثبت بالسنة واتفاق المسلمين، مثبوت والسنة na ittifaq ya Waislamu, anna dama alhaidhi yunafi as-sawma, kuwa damu ya haidhi huharibu ile saum. Fala tasumu alhaidh, damu ya haidh ni kinyume na mwanamke kufunga, kwa hivyo hafungi mwenye haidh, lakin taqdi siyam, lakini atailipa siku ile aliyoiacha. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم فذلك نقصان دينها، فذلك نقصان دينها.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, je, si mwanamke akipata haidh huwa haswali wala hafungi? Basi huo ndio upungufu katika dini yake, ni upungufu katika dini yake. Qawluhu wala yahillu wat'uha. Jaa fi fatawa al-lajna ad-daima, jaa fi fatawa al-lajnati ad-daima, yahrumu ala az-zawj an yujami'a zawjatahu fi farjiha wa hiya haid. Ni haramu kwa mume kumwingilia mke wake katika tupu yake akiwa katika hali ya haidh. Walahu an yubashiraha fima adahu, ama sehemu zingine basi yuwaweza kumkaribia vile anavyotaka, bimaana hamuingilii yule mkewe, lakini kumbusu na mambo mengine aweza kufanya, hayana matatizo. Na Rafidha waovu wachafu huhalalisha kumwingilia mke kwa upande wa nyuma, na ni haramu. Jambo hili ni haram kwa dalili za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Lakini ahli sunna wathibitisha kila alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake na makatazo yake, na kukubali na kuyafuata, kuwa yajuzu kumkaribia mkewe katika kila kitu illa nikah, kama alivyosema Mtume sallam, isipokuwa kumwingilia haijuzu. وقد حرم الله عز وجل على الرجال وطأ زوجاتهم في الفرج زمن الحيض. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa waume kuwaingilia wake zao wakati wa haidh, kuwaingilia wake zao wakati wa haidh. Qala ta'ala wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Kwa hivyo akakataa kuwakaribia wanawake wakiwa katika hali ya haidh. Qawluhu wala talaquha. Qala al-'allamah al-Uthaymin rahimahullah ta'ala yahrumu 'ala az-zawj talaq al-haid hala haidhiha, ni haramu kwa mume kumwacha mke wake katika hali ya haidhi yake. Ni haramu kwa mume kumwacha mke wake katika hali ya haidh yake. Liqaulihi ta'ala ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, ay fi halin yastaqbilna bihi 'iddatun ma'luma hina at-talaq. Watalikini wake zenu katika hali ambayo wakabili eda inayofahamika wakati mnapowataliki. Wala yakunu dhalika illa idha talaqaha hamilan au tahiran min ghairi jimaa, na hilo haliwi isipokuwa akimtaliki katika hali ya kuwa ni mjamzito au amtaliki katika hali ya kuwa ako katika tahara yake na hajamkaribia. لأنها إذا طلقت حال الحيض لم تستقبل العدة، حيث إن الحيضة التي طلقت فيها لا تحسب من العدة. Na hii ni kwa sababu akitalikiwa mwanamke katika hali ya haidh atakuwa si mwenye kuikabili eda yake. Kwa nini? Kwa sababu ile haidha haihesabiki kama ni katika nini? Ni katika eda, itabidi asubiri mwanzo atahirike. Wa in tulliqat tahiran ba'da al-jima'i lam takun al-'idda allati tastaqbiluha ma'luma, haythu innahu la yu'lamu hal hamalat min hadha al-jima' fata'taddu bil-haml au lam tahmil fata'taddu bil-hayd. Na pia katika hali ya tahara yake ambayo mumewe amemkaribia na kumwingilia, Haijuzu kwake yeye kumtaliki. Kwa nini? Kwa sababu haijulikani, pengine amebeba ujauzito. Je, ataketi eda ya mjamzito ama haidh itakuja ataketi eda ya nini? Ya mwanamke aliye na haidh. Mnafahamu? Kwa hivyo kwa sababu hiyo na uzito utakaompata yule mwanamke anayetalikiwa katika hali hii, ikawa ni haramu kwa mume kumwacha mkewe akiwa katika hali ya nini? Ya haidh. Ni haramu kwa mume kumwacha mkewe akiwa katika hali ya haidh. قال فلما لم يحصل اليقين من نوع العدة حرم عليه الطلاق حتى يتبين الأمر. Kwa sababu mwanamke akiwa katika tahara ameingiliwa katika tahara kama ile, hatuna yaqini ni eda gani atakaa, ya mjamzito au ya mwanamke ambaye apata hedhi yake. Ikawa kwa vile hili jambo halijabainika, ni haramu kwa yule mwanamume kumwacha mkewe akiwa na haidh ama akiwa katika tahara ambayo amefanya nini, amemwingilia. Na masala ya kuwa talaka yapita ama haipiti, hayo tutakuja kuyazungumza katika kitabu talaq, au tutazungumzia talaq biidhnillah ta'ala, sio hapa mahala pake. Ashahid katika maneno Sheikh Al-Uthaymeen, yahrumu ala az-zawj talaq al-haid hala haidhiha, ni haramu kwa mume kumwacha mke wake wakati akiwa katika hali ya nini, ya haidh. Umeeleweka hapa? Na haya maneno utayapata katika kitabu chake Risalat ad-Dima at-Tabi'iyya lin-Nisa, na hii risala shawai kuisoma hapa, lillahi alhamd, wallahu ta'ala a'lam. Na al-akh al-fadil الشيخ أبو الفضل حفظه الله تعالى Qasim Mafuta ameisomesha hii risala karibuni, nafikiri wiki mbili zilizopita alimaliza na zimerekodiwa. Yule ambaye wataka aweza kutafuta kwenye website yao atazipata pale ndani zile ashrita au zile audio, manake zile zetu nafikiri hata hazikurekodiwa ama zimepotea. Alhamdulillah ala kulli hal, lakini zake zapatikana, manake ni karibuni zimerekodiwa. Kwa hivyo anayetaka aweza kupitia pale atafaidika zaidi katika masaili ya haidh wa nifas, kwa sababu kitabu kizima au risala ndogo ya Sheikh Al-Uthaymeen yote yazungumzia masaili yanayofungamana na haidh na nifas. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.